Dunia nzima. Sasa kama wana Yanga tushaona Simba anafanya kazi vizuri, sio mpira wa ndani, ni mpira wa nje, anaitangaza Tanzania. Sasa mimi nifanyeje? Lazima nimsapoti Simba afike mbali ila tutangazie nchi.
Lakini hili swala huoni kama litakuwa tatizo kwa wanajangwani wenzio?
No, tuelimike. Dada, nikuulize swali. Wewe upewe pistol, upewe bunduki na mimi upewe bunduki na South Africa apewe bunduki. Tunapigana vita vya kuuana. Wewe utampiga Mtanzania mwenzako au utampiga South Africa? Hebu nijibu.
Utampiga msauzi.
Sasa hii ni mechi ya Kitanzania. Kwanza nilikuwa nataka nimuongelee Mo Dewji. Huyu kijana anapambana. Mo Dewji ingelikuwa inawezekana hata serikali ya jamhuri itengeneze noti 3000 kichukuliwe kichwa cha Mo kipachikwe ili vizazi vinavyokuja vijue huyu ndo aliotangaza nchi. Tukimwangalia Diamond Platnumz kaishia katikati. Nani Samatta kaishia kati. Huyu mpigana ngumi Mwakinyo kaishia kati. Simba ndo inawakilisha sasa hivi Tanzania, inatutangazia nchi.
Amekuwa hayo.
No. Ila humu ndani Simba itatuambia humu ndani ni barabara gani kuu kati ya Mandela Road na Nyerere Road. Humu ndani Simba mimi hata Pamba afungwe.
Ikifika tarehe 30.
Tarehe 30 anawafungwa magoli humu ndani. Ila mechi za nje Mo, unajua watu wanasema eti Mo anafanya biashara Simba. Mo hafanyi biashara Simba. Mo shida yake anaitangaza Tanzania. Na namuombeeni kwa Mungu huyu kijana nikutane naye nimpata mkono. Anaitangaza nchi Mo. Mo ana shida ya kusema anapata faida gani Simba. Sawa, hata kama anapata faida sisemi. Hizi milioni 800 kwa Mo, sana viachia vichezaji vigawane. Mo shida yake anaitangaza Tanzania, hata serikali inafurahi.
Kwa hiyo wewe mwananchi kwanza, uzalendo kwanza na utanzania kwanza.
Huu sio uzalendo. Naongeeni point. Mtu yoyote anaosema Simba ifungwe ni wale watu wanaokaa ndani ya Tanzania. Ila wanaosema Simba ifunge ni wale watu wanaotoka nje ya nchi. Wewe ukitoka hapa ukienda nje ya nchi wanaongea Kiingereza. Watu walikuwa wanajua Tanzanite inatoka Kenya. Watu walikuwa hawajui Tanzania. Lakini sasa hivi mpaka watu wa nje wanakuambia uwanja wa Mkapa hatujui, sisi tunajua uwanja wa Simba, tunajua uwanja wa nani? Huyu nani? Mo mwenyewe. Kwa hiyo tunaongea ni kingine. Kama kuna mtu yoyote leo au Simba akiwa anacheza kimataifa anaizomea Simba itoke, ni mhujumu uchumi, ashtakiwa tiwe na ndani.
Kwa hiyo hujumu uchumi.
Hii unahujumu uchumi kwa kuwa serikali, mtu yoyote aliyosoma anakuambia acha tutangaze nchi. Bunge linatangaza nchi, limeshindwa. Tukiangalia Taifa Star imeshindwa kutangaza nchi. Sasa Mo Dewji na vijana wake wanatutangazia nchi. Inabidi tuweke kwanza ushabiki pembeni, tutangaze nchi. Miaka tangu mwaka 60 mpaka leo tunazidiwa na China. Kwa nini sisi tutangaze nchi? Na muombeni Mwenyezi Mungu leo Simba ifunge goli kuanzia 2, alafu tuenda South Africa tufungwe 1, tuingie kwenye nusu, tuchukue kombe la kimataifa la kishirikishi tulileta hapa Tanzania. Kafu haitasema Simba, Kafu itasema jameni, Tanzania imebeba kombe lingine.